Kwa kifupi tunataka kujua tu labda uzungumzie kuhusiana na mechi ya leo kati ya Aston Villa ambao nafikiri mechi ya kwanza ulitazama Samatta jinsi alivyokuwa akicheza na Leicester, lakini leo anaenda kuingia uwanjani kwa mara ya pili. Labda tunataka tu labda kwa mtazamo wako game ya leo labda unahisi itakuwa ni game ya aina gani, lakini Samatta atakuwa kwenye position gani ukilinganisha na mechi iliyopita jinsi ulivyomuona?
Kwanza mechi ya leo ni mechi nzuri kwa maana ya mechi ambayo ya watu kuwania kupanda juu. Hiyo ni vita kubwa sana. Kumbuka AFC Bournemouth yuko nafasi ya 18, Aston Villa yuko nafasi ya 16. Hawa wote wanawania ama wanapigania kupanda kwenda juu ili wasishuke daraja, wakae katika maeneo fulani wanapaita middle teams. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ya kuitazama, lakini kwa maana ya performance ya Mbwana Samatta, kwa namna ninavyoona, kama kocha ataamua kumtumia leo, namuona Mbwana Samatta atakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri, tofauti na mechi iliyopita ya Aston Villa dhidi ya Leicester City. Kwa nini? Kwa sababu mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ya nusu fainali, watu inabidi wakumbuke hivyo. Alafu ilikuwa ni mechi ambayo matokeo ya awali yalikuwa ni 1-1. Kwa hiyo mechi ile ndio ilikuwa inaamua nani atapata matokeo mazuri ili aende fainali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, mechi yenye speed, tempo ya juu, tension kubwa sana. Ndio maana hata Mbwana baada ya mechi kumalizika anasema mechi ile tulivyocheza ni sawa na mechi mbili, yani dakika 60 nilizocheza Aston Villa dhidi ya Leicester ni sawa na mechi mbili za kule KRC Genk, kwa sababu speed ilikuwa juu, watu walikuwa wanafika sana viungoni, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo nadhani kwa mechi hii ya leo ni mechi ya EPL. Ni mechi special nzuri, watu wanagombania kutoka, lakini kwa speed nadhani haitakuwa na speed kubwa kama ile. Kwa hiyo namuona Samatta leo atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kujiachia, kujiposition vizuri na kufanikiwa kama ambavyo tunamtarajia. Hasa ukiangalia anacheza na watu wazuri kusema ukweli. Kiungo Nakamba amekuwa akifanya kazi nzuri sana shimoni pale chini, anachukua mali tupa juu kwa Jack Grealish. Kwa hiyo Jack naye mechi ya kwanza combination ama chemistry ilikuwa haijakaa vizuri kwa sababu Samatta ameenda pale Aston Villa washachanganya, nadhani wamepata muda wiki moja ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo leo hii pengine zile pasi za upendo kutoka kwa Jack Grealish, kina Nakamba na wengineo tutaziona vizuri zaidi kwa Samatta. Kwa hiyo naona mechi nzuri ambayo itatoa nafasi kubwa sana kwake kama kocha atamtumia.
Naam, mimi kingine ambacho ningeweza kuuliza zaidi ni kwamba baada ya mchezo ule wa Samatta, mashabiki wengi sana walianza kudoubt kuhusiana na jinsi walivyokuwa wanaona muonekano wa Samatta. Alionekana kama ni mtu ambaye alikuwa hana nguvu hivi, yani inaonekana kama weight yake inakuwa ni ndogo zaidi kulinganisha na watu wanaokutana nao. Kwenye kwamba kuna kipindi alikuwa anaguswa kidogo tu unajikuta kwamba analazimika kwenda chini kutokana na watu wenyewe maumbo yao. Labda kwa hili unahisi Samatta atakuwa amebadilika vipi kwa leo?
Na ni kweli kama ambavyo inajulikana kwa wanaofuatilia mpira, ligi ya England ni fiziki sana, yani ni ligi fulani ambayo ngumu sana, umeelewa? Tofauti na ligi nyingine Hispania, tofauti na ligi kama ya Belgium, tofauti na ligi kama ya Ufaransa. Ndio maana wachezaji wakitoka ligi hizo tofauti wakija kwenye ligi ya EPL mara nyingi sana huwa wanashindwa kufanya kazi kama ambavyo wamefanya kwenye timu zao. Mfano Nicolas Pepe ulikuwa unaona alikuwa anavuruga sana watu Ufaransa huko, lakini amekuja pale yule pale anarukaruka, anapambana, lakini sio kwa moto ule. Same to Samatta. Samatta ametoka kwenye ligi ambayo Genk na Gent ni watu ambao wako juu kwa muda mrefu sana. Unaona bwana wao. Sasa imagine kama wao ndio wako juu kwa muda huo, alafu ukiwaangalia UEFA unawaona wapi? Ndio kwanza msimu uliopita wameingia UEFA, wameperform kidogo. Kwa hiyo ligi yao waliotoka ni ligi ambayo haina nguvu sana, haina kasi sana. Kwa pale alipoenda sasa kasi ni kubwa mno. Kwa hiyo cha kumsaidia, kwa sababu skills tayari anazo, ni kuingia gym tu, kuongeza nguvu, panua zaidi kifua, ongeza zaidi mapaja, ongeza zaidi misuli, tengeneza joto, energy ya kutosha, alafu ndo anaingia mzigoni. Kwa hiyo pale mimi nadhani nafasi iliyobakia yeye ni gym zaidi, kwa maana ya skills tayari zipo, ataendelea kuokota na kwa kocha Dean Smith, lakini gym zaidi ndio inatakiwa aingie. Hata Matteo Guendouzi mchezaji wa Arsenal alipotoka France alikuwa laini laini, lakini wakamwambia kaa chini, ingia gym, ingia gym, ingia gym. Wenzako wakitoka wakimaliza, wewe endelea, pambana. Hiyo ndio namna pekee ambayo unaweza kuendana na nguvu ya ligi ya EPL.
Kwa hiyo unawaambia nini labda watazamaji kwa Watanzania ambao wamekuwa na matumaini makubwa sana kwa Samatta, na kwamba swala kama hili wengi wao hawakuweza kulijua, kwamba wengi walitegemea kwa kuwa alikuwa Ulaya basi ataenda England kufanya vizuri moja kwa moja na bila kufikiria ile swala la kwenda gym na vitu vingine. Labda ungewaambia nini labda kwa mashabiki kwamba kwa kipindi hiki kifupi cha Samatta kwamba labda wasubiri kwa muda gani ili waweze baadaye kumuona Samatta anayeweza kucompete vizuri na ligi?
Mimi nawaambia Watanzania kwamba kazi mpya ni kazi mpya tu, asikudanganye mtu. Hata wewe ndugu yangu, ulipoanza Global kwa mara ya kwanza, ile wiki ya kwanza haukujua ukipungukiwa na hela nani wa kuingia kumchezesha, ukujua kwamba ukipata labda tatizo unataka sick sheet nani wa kumfuata. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ndo ukajua kwa mtu fulani hapa ndo wa kumchezesha, mtu fulani wa kumuomba sick sheet, mtu fulani. Kwa hiyo kazi mpya ndivyo inavyokuwa. Na yeye alipofika ni kazi mpya amefika pale. Kwa hiyo anakutana kwanza na changamoto za kuzoea mazingira, ile atmosphere ya pale. Baada ya hapo mimi namuona kama wiki tatu hivi, wiki tatu nne ndo labda anaanza kufanya kazi vizuri, kwa sababu unajua mpira ni kitu cha mazoea. Yaani mnazoeana mpaka inafika sehemu mtu kama Jack, si ndio? Akishika mpira anajua tu huu mpira, hii position niliyoshika kwa speed hii, kwa mazoea tu najua kuna mtu atakuwa sehemu fulani. Kwa wakati mwingine anaupiga ule mpira kwa mazoea kwamba kwa namna tulivyo train, kwa speed hii kuna mtu atakuwa position fulani. Kwa hiyo akipiga ule mpira anamkuta kweli ule mtu yupo, au kama anachelewa anachelewa kidogo sana. Kwa hiyo naye inabidi apambane. Unaona bwana, aingie kwenye ule mfumo. Akishaingia kwenye ule mfumo, ukimvaa au yeye akiuvaa, ndio mambo sasa yanaanza kwenda smooth kama ambavyo sisi tumekuwa tukitarajia. Tunaona Liverpool hii leo. Liverpool ni watu wanaisifu, tunaisifu, lakini ni timu ambayo tayari wamekwisha zoeana, wachezaji wote wamekwisha iva. Kwa hiyo Van Dijk akichukua mali anaipiga kwa Fabinho, Fabinho akichukua anaitia kwa Firmino, Firmino Mo Salah, Mo Salah anajua tu Sadio Mane yuko wapi. Kwa hiyo moja kwa moja mambo yanakuwa vizuri. Na ukitaka kujua kwamba lazima mzoeane, Klopp amemsajili Takumi Minamino au wenyewe wanamuita Amina Miuno Bongo huko. Lakini hajaanza bado. Kwa nini? Kwa sababu bado hajazoeana na ule system za mbele pale. Kwa hiyo Samatta naye tumpe muda kidogo azoeane nao wale watu.
Mchezo wa Carabao alicheza lakini.
Carabao alicheza vizuri, lakini sasa kwa maana ya watu umeniuliza kuwa unawaambia nini Watanzania ambao wanategemea mafanikio ya haraka kwa Mbwana, ndio nawaambia kwamba tumpe muda Mbwana ili azoee kazi mpya ile. Sawa, pamoja na Carabao kucheza kufanya vizuri, lakini akicheza leo asipopata matokeo tusimlaumu, tumuache aendelee kucheza, aendelee kukop na watu wengine, alafu mbeleni huko ndo okay. Sasa hapa kuna 1 2 3, lakini kwa sasa azoee kwanza kazi mpya.
Sawa, labda tumalize kwa hili kwamba kocha unahisi alifanya sahihi kumwanzisha nani Samatta kwa mechi iliyopita, au naye aliingia kwenye mwemko wa watu fulani labda wa Tanzania, ile pressure na vitu vya hapo, kutaka kuonyesha watu kwamba tumeleta mtu mpya na kumchezesha, lakini huoni kama kwamba labda alihitaji muda kuisoma timu kwa kukaa labda bench kwanza, kuanzia bench au kuanza kipindi cha kwanza afu cha pili anakaa nje ili kuangalia wenzie zaidi?
No, unajua mimi nasema kocha alikuwa sahihi kwa sababu sisi watazamaji tunamtazama mchezaji kuanzia mechi inapoanza dakika ya kwanza mpaka inapomalizika. Lakini kocha yeye anamtazama mchezaji kuanzia mazoezini. Umeelewa tofauti hiyo? Kwa hiyo yeye mwenyewe anaangalia huyu kwa wiki hii alivyo perform ana uwezo wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mimi naamini kocha alikuwa sahihi kabisa. Wenzetu tunajua ukiwa huko kwenye training, kuna kwa baadhi ya timu nyingi za Ulaya kuna kadi fulani wanakuvalisha chip fulani hivi unaivaa, kama unaonaga wanavaga vikoti fulani vidogo vile, inakuwa na chip maalum. Ile chip unapokuwa unacheza performance yako inasoma pale. Kwa hiyo ukitoka mazoezini mwalimu anaangalia wiki hii huyu kakimbia kilomita hizi, huyu kakimbia kilomita hizi. Kwa hiyo ngoja nichukue hii. Wiki hii huyu kafanya assist hizi mazoezini, huyu kafanya hizi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na choice nzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa sahihi kiufundi. Yep.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.